Lako wewe. Na sisi tulivyo na roho mbaya, kuna watu hata uwanjani kwake anafyagia, alafu anaondoka anaenda kazini, akirudi anapaki baisikeli yake pale, anaanza kuangalia nyayo zilizopita hapo kwenye uwanja wangu. Sisi hasa Wasukuma nyinyi. Mwenyekiti wa wachimbaji amekataa. Lakini mambo mengine haya ni ya kawaida tu, ni ya kuelewana. Mtu anaweza akakupa leseni yake eneo tu ukachimba bila tatizo, mmeelewana tu. Lakini leo tukiruhusu tukasema Tausi wape wachimbaji wadogo pale, siku ukiwa tayari watakuachia. Nani atakayeacha? Yupo? Kama leo ile leseni mwenzenu analipia serikalini, anafanya utafiti. Kuna wawili watatu walienda wakaanza kuchimba pale, wakaachwa achwa. Leo yule bwana anasema sasa inabidi muangalie utaratibu. Hamna utaratibu wa hivyo, huo ni wizi na unyang'anyi. Umesikia bwana? Na hiyo picha unayonipiga uitumie vizuri, waambie wenzako watoke. Hakuna utaratibu mwingine. Eneo la mtu, mtu aje awaambie kiongozi, nimekuja hapa mkuu wa mkoa, niambie nendeni mkachimbe pale. Hata wewe mwenyewe utaniona mimi ni kichaa. Utasema huyu jamaa mbona hajazeeka hivi, ni kichaa, tunamsikiaga tu. Lakini kama mtu alikuja akawaambia, na afisa madini ameweka vizuri tu, alikuja akazungumza na nyie kwamba hii ni PL, ni eneo la utafiti wa mtu, na bahati nzuri na nyie mnamfahamu. Sasa mungekuwa wangwana, mwache chokochoko, mjifanye amesahau. Kila mkutano mnaenda kusema Azifu amewanyang'anya, wakati mpo mnachimba. Mimi nitasema mkachimbe, sitasema mtoke. Yaani mnatakiwa mwache chokochoko. Madam mpo pale mnachimba, kukisha hakuna mtu aliyewagusa, mnaendelea mnachimba sana. Sasa mnaleta chokochoko kwamba tuachie. Nani akuachie? Wewe ungekuwa kwako ungemwachia mtu? Hamna utaratibu wa hivyo. Tunaelewana ndugu zangu? Kwa mtu asije akawadanganya. Na waheshimu sana, ila niwaambieni ukweli, mimi mtetezi sana. Nikikuta kuna mtu anawanyanyasa leo nisingetoka hapa. Lakini wote mna furaha vizuri, nimepita, ndio maana nimepita kwenye mialo karibia yote na maduara, nauliza mmoja mmoja, nasema sisi tuna deni tu na Mama Samia, hatuna shida yoyote. Na bahati nzuri hakuna aliyekuja hapa ana shida. Aliyekuja anataka eneo la mtu. Mimi nawashukuruni sana. Tuendelee kufanya kazi. Kazi hiyo hiyo unayoifanya ifanye kwa bidii sana. Kama unachimba eneo la hiyo PL ya sijui ya Muhindi sijui ya nani, wakati hujatoka chimba usiku na mchana kwa tani yako. Usilete chokochoko kukumbusha watu. Wewe nenda kachimbe kama ni kwako wakati hujatolewa. Ukiwaambia toka sasa tunazungushia uzio, toka, usianze kusema hapana. Tunaelewana? Nakushukuru bwana, angalau umekuwa mkweli. Sasa yule bwana amekuja anamsingizia dada wa watu hawa, viongozi wetu tumewaleta hapa kijijini. Tunaye mtendaji wa kata pale, tunaye afisa tarafa. Wanafanya kazi nzuri kweli hapa. Huyu bwana amesema wamekula hela miaka 5, mapato na matumizi, miaka 5 wamekusanya milioni 1 tu ndio iliyoonekana. Hizo hela zinatoka wapi? We kwenye mialo, kwenye planti, we unayo planti una muda gani? Miaka 3. Ulishagalipa? A. Jamani, kazi hizi ni ngumu, msichukulie poa tu. Usifikiri yule dada ana raha pale.
Tena naongoza yeye mtendaji wa kijiji hichi cha Igurubi, wachimbaji mlivyo wakorofi, hamuheshimu yule hata siku moja. Hamjawahi kusema jamani, mtendaji kwa kazi yote hii anayofanya, hata kuku hii basi tumpe leo. Nani aliyewafanya hivyo? Eh? Yule dada afisa tarafa hakuna hata siku moja. Ndio kwanza hata wakipitisha mchango wa mwenge mnasema lile tena leo linapita. Tuache hizi habari. Mnanielewa watu wa Igurubi? Nyinyi fanyeni kazi. Serikali hii inatambua mpo, na ndio maana inafanya mambo makubwa. Afisa madini amesema madini yote kwa mujibu wa sheria amewaambia ni ya nani, lakini aliyenayo mwenye nayo anajua wote mnachimba. Hajawahi kupiga stop. Amesema chimbeni usiku na mchana, na umeme nitawaletea. Yupo aliyeleta umeme hapa? Mwingine anasema tunahitaji na maji ili tuwe tunachimba mali yako uliyotupa, tutawaletea, ndio we chimba. Mwingine amesema tunataka na barabara iwe safi ili tukitorosha dhahabu kwenda kule tusikamatwe kwa urahisi, tutawaletea, ndio. Mnataka na soko la madini. Sasa tozo hamtaki kweli jamani? Ni shilingi ngapi hiyo tozo mnaotozaga? Shilingi 10,000 karasha na mwaka. Hivi wewe mwanaume ndio hiyo uliokuja kulalamikia? Yuko wapi? Eh? Lakini kikubwa angalieni kama kuna sehemu ambayo haijakaa sawa, rekebisheni. Tunaelewana ndugu zangu? Watapitia vizuri waone ni kweli huwa kuna makato ya halmashauri baada ya uchenjuaji, ukachoma dhahabu kwenye soko pale la madini ukauza, kuna hela ipo pale halmashauri, ile huwa ni ya nini na hii huwa ni ya nini. Lakini ukifuatilia dhahabu inayopatikana kwenye mialo hii, sidhani kama inafika kwenye soko la madini pale. Sasa wasipoitoza hapa, naenda kuitozea wapi? Maana nyinyi ndio watoroshaji wakubwa. Leo ningekuta yote inauzwa kwenye soko la madini pale, hizo tozo ningezipiga marufuku hapa hapa. Lakini nani mwenye mwala anaenda kuuza pale sokoni? Mnaona wenyewe. Nani ambaye hajawahi kutorosha? Hebu simama tukuone wewe ambaye hujawahi kutorosha. Awe inawezekana ni mkweli, lakini wengine ndugu yangu. Alafu ndugu zangu, unachotorosha unachukua gramu 40 unatoka hapo unaenda mpaka Mwanza. Hivi kweli unachokitafuta ni nini? Na hela yenyewe ukishauza Mwanza inaishia pale mjini, sijui wapi pale Kasiki, na kila mmoja siku atajua umeuza dhahabu. Si bora ungeuzia hapa hapa Nzega, ambapo unaweza kwenda kwa bodaboda, kwa baiskeli, hata ukikatiza hapa unafika kwa mguu. Mtu anatoka hapa anapanda gari huyo mpaka mwingine anavuka mpaka na nani Kigongo Busisi Geita. Tuache sasa. Leo na utoroshaji wote unakuja hapa, unaomba maji yaje hapa, unaomba barabara ije hapa, unaomba na daraja pale, unaomba na soko la madini, lakini mnasahau nye dhahabu mnatorosha. Hatuchaji chochote hapa. Tunao wachaji ni hao mnaoona wenye planti kubwa kubwa, lakini wengine wengi wote wenye mialo hapa wachache sana, kama yule ndugu yangu. Baba amesema pale, babangu nimesema, nimetoa maagizo kwa mkurugenzi, atakuja na wataalamu wa ardhi, watakufuata hapo ulipo, mtaenda mpaka kule shambani, watatatua mgogoro ule, mwenye haki yake yule bwana atamlipa hela zake. Sawa sawa baba.
Lakini umesema neno hapo. Hawa wachimbaji wote mimi najua ndugu zangu wanatoka kanda ya Ziwa, hao wote hawaendi hata kumsalimia nani, Mtemi umesema. Na wewe fanya kitu kimoja, na mwambie Mtemi ambaye hafiki akamshika mkono, yeye achimbe hata mita 500 kwenda chini na asipate. Namwambie nimemsalimia sana, nikipata nafasi siku mimi nitakuja nishike mkono. Wewe endelea, nyinyi endeleeni kutokusalimia wazee. Ndio kwanza na eneo lake mnamnyang'anya, alafu nataka utajirike na madini. Haiwezekani.